Inadaiwa kuwa watahiniwa hao wa shule moja ya upili hapa jijini Nairobi walimuibia mkazi mmoja wa Nairobi kabla ya mtego wa polisi kuwanasa. Washukiwa watafikishwa mahakamani pindi polisi watakapokamilisha uchunguzi wao. Licha ya kuwa wanatuhumiwa kwa wizi wa kimabavu, mtihani wa KCSE umekumbwa na visa vya uvunjaji sheria, watuhumiwa wasijue kifungo au faini zinazowakabili. Kwa mujibu wa sheria za Baraza la Mtihani za mwaka 2012, sehemu ya 4 ibara ya 27 kifungu cha kwanza, mtu yeyote akipatikana na hatia ya kuwa na karatasi za mtihani atafungwa kifungo kisichozidi miaka 10 gerezani au faini ya shilingi milioni 2 au vyote viwili. Ibara hiyo hiyo kifungu cha 3 ni hatia kumwibia mtahiniwa mtihani. Mshtakiwa anaweza kufungwa miaka 10 au atozwe faini ya shilingi milioni 2. Kufungua mtihani kabla haujafanywa pia ni hatia kubwa. Mshtakiwa anaweza kufungwa miaka 5 au faini ya shilingi milioni 1. Ibara 29 inaonya dhidi ya kutumia karatasi za mtihani isivyopasa. Mwenye hatia anaweza kufungwa miaka 5 au faini ya shilingi milioni 1. Na mwenye hatia ya kuharibu karatasi za mtihani anaweza kufungwa miaka 5 gerezani au atozwe faini ya shilingi milioni 5. Atakayepatikana na hatia ya kumfanyia mtahiniwa mtihani atakuwa anakodolea macho kifungo cha miaka 2 gerezani au faini ya shilingi milioni 2. Naye mwanafunzi aliyefanyiwa mtihani anaweza kufungwa jela miaka 2 au faini ya shilingi milioni 2 na hata ufanya mtihani tena kwa miaka 3. Na je, wajua kwamba ni hatia kumtisha mtahiniwa akifanya mtihani? Unaweza kufungwa miaka 3 gerezani au pigwe faini ya shilingi 500,000 au vyote viwili. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.